Nashukuru. Nianze na ila utapeli. Kwanza nataka niwaambie nyinyi working class na niwaambie Watanzania walioko mijini, hakuna kilimo kinaendeshwa kwa WhatsApp, Instagram wala Twitter. Yaani msidanganywe. Ni kweli watu wengi wanaibiwa. Sasa hivi tulifuatilia matatizo ya wale Jajeda, sijui Jajeda, Jadeja. Lakini vile vile tumeshughulikia issue ya yule mtu Jatu. Vyombo vya sheria vinaendelea na sasa tunamfuatilia mtu mmoja anaitwa Mr. Kuku. I mean, I'm very straight on this. Tumeshapokea a lot of complaint kama wizara. Kwa hiyo hatua gani tunachukua? Cha kwanza tunatoa awareness. Kama mmeshawahi kunisikia, mimi nimekuwa nikisema sana, acheni kulima kwa Twitter na WhatsApp. Hamna mtu anaweza akakwambia leta 10 million, baada ya miezi mitatu njoo uchukue utapata milioni 15. Niwaombeni ndugu zangu, in agriculture there is no shortcut. Ni either una hela yako, nenda mwenyewe kanunue ardhi, ajiri kijana kutoka chuo kikuu, mweke shambani, msimamie, zalisha. Acheni kabisa hii kitu. Watu wengi wanaibiwa na hasa watu walioko kwenye eneo la ajira. Kwa hiyo kama serikali tumetunga sheria ambayo tunaanzisha mamlaka inaitwa COPRA. Hivi karibuni tutateua mkurugenzi mkuu wa COPRA, ndiye atakayeshughulikia haya masuala yote. Kuna mambo ya mtu anaweza kasajili biashara, sio jukumu la Wizara ya Kilimo, lakini akifika tu kusema neno nalima, nimewachangisha watu hela, huyu atafall na sisi tutamfuatilia kwa karibu sana, kwa sababu bila ya hivyo tutavunja moyo ya nyinyi mlioko kwenye working class ambao mna uwezo wa kupata mitaji kwenda shambani. Watu wote watakata tamaa, watakimbilia huko. Kwa hiyo ni washauri wa Tanzania na niwaombeni wanahabari, tusaidieni kupeleka ujumbe wa kwamba waachane na hizi scheme ambazo ni za kitapeli kwenye sekta ya kilimo. There is no way mtu atakwambia leta 10 million, baada ya miezi mitatu utapata 15 million, nitakulimia maharage, halafu huyo huyo aliyekulimia anasema anayanunua, kesho anakwambia kwa nini usihamishie iwe share. Zote hizi ni sinema wanawaibia watu. Kwa hiyo it's true, lakini tunachukua hatua na mimi nashukuru vyombo vya dola sasa hivi vimeelewa na vimeanza kufanya hii kazi kwa nguvu sana.